Hamjambo na habari zenu, habari ya mwaka mpya. Karibuni tena katika channel yetu ya Dr. Wilson Swahili Channel, na mimi naitwa Dr. Wilson Tayo, niko hapa sehemu za Mombasa, Kenya. Nataka niwasalimu tena katika jina la Yesu. Naomba Mungu atusaidie kwa wale ambao mnapendezwa na channel hii na mnasikiliza kwa makini yale ambayo ninaweka hapa, na inaweza kuwa ni msaada mkubwa kwenu ninyi ambao mnatafuta jibu la Mungu katika masuala mbalimbali ya maisha. Sasa leo ninaanzisha mtiririko wa mafundisho yanayohusu jinsi ya kuhifadhi fedha, jinsi ya kufungua milango ya fedha na jinsi ya kufanya pesa isitoroke mikononi mwako. Sasa wewe nisikilize kwa makini, kwa sababu pesa ni roho. Pesa sio hiyo makaratasi unaona, pesa ni roho. Unaweza kuwa na hiyo makaratasi mengi, lakini kama huna roho ya kulinda hiyo makaratasi, yanaingia yakipata mabawa yakienda. Lakini ukiwa na roho ya kulinda yale makaratasi, pesa itaingia na itakaa. Makaratasi yale yatakaa na utayapanga na kufanyia mipango yako vile unavyotaka, na utaona ukiangalia nyuma umefanya jambo la maana na pesa uliyoipata. Ila kwamba ukijipata ya kwamba unatengeneza pesa lakini hauoni mali inaenda, wewe nisikilize kwa makini. Unafaa ujifunze kuvutia ile roho na kuitunza ikae na wewe, ili kwamba haya makaratasi na haya masiliva yakija yapate nafasi ya kukaa katika mazingira yako. Sasa ninaanza na kusema kama wewe ni mwanaume na unapitia hali ngumu sana, hata hujui utafanya nini ndio uweze kupata pesa. Unashangazwa na lile utafanya, hujui utafanya nini, moyo wako unaugua, hauelewi Mungu atakusaidiaje. Basi wewe tazama hii video, nenda katafute wanawake watatu, nenda katafute watu wa kike watatu. Simaanishi kwamba uoe, namaanisha utafute watu wa kike watatu ambao wako katika rika ya kuolewa, wanawake ambao wako tayari kuolewa, wala ambao wanatamani waweze kuolewa miaka 28, 29, miaka 30 mpaka pale 35. Mtu anataka, anamwamini Mungu apate mwenzake. Sasa ukipata wanawake wa aina ile, kitu ambao ningekushauri wanunulie zawadi aina hii. Zawadi ya kwanza, unaweza amua kununua sukari. Unaweza amua kuwabariki sukari, au kama si sukari waamue kuwabariki mchele. Na kama si mchele, unaweza kuamua kuwabariki sukari ama mchele, ama uweze kuwabariki maziwa. Maziwa. Unaona hizi vitu tatu nimekuambia vyote vinashikamana na hela. Sasa hao wanawake ambao wanataka kuolewa, utawabariki namna hiyo kwa siku 14, maana ni kazi. Milango haifungukangi rahisi tu namna hiyo, mpaka uwe na kifunguo ambacho unajua hiki kifunguo kitaweza kufungua hiki kifuli na mlango huu ukawa uko wazi. Sasa mimi nataka nikupatie, utawabariki kwa siku 14. Sasa unaona ni kazi, unaweza kuwa hata hauna hela ya kununua hizo vitu kwa siku 14. Sasa unaweza gawanya kwa siku kadhaa ukanunua sukari, na siku hizo zingine ukanunua maziwa, na siku zingine ukanunua mchele. Basi Mungu akujalie. Ukifanya hivyo kwa siku 14, nataka nikuhakikishie kwamba mlango wako wa pesa utakuwa wazi, na kama una pesa zitakaa na wewe. Madhara hayatakupata yale yanayosababisha pesa zitoweke kwako. Ili ukilipractice namna hii, hizi ni siri za kufanya watu waweze kuingia kukutana roho ya pesa. Matajiri wengi wanafanya vitu hivi ambazo nawafundisha, ila maskini wana maubishi mengi. Maskini wanabishana na hawafanyi na wanabaki maskini.
Lakini watu waliotajirika wanaelewa siri nyingi katika ulimwengu wa roho ambazo wamefuata ili ziweze kutunza hela katika maisha yao. La huwezi kununua vyakula hivi, tafuta nguo. Tafuta nguo kama ya, kwa lugha ya Kizungu tunasema yellow. Kiswahili sijui yellow inaitwaje. Sijui Kiswahili yellow, sijaangalia tafsiri yake kwa Kiswahili. Utatafuta nguo ya yellow, yani kama ni dress ya yellow unawanunulia. Sasa kama ni dress itabidi ununue mara moja tu, unawabariki nazo. Wakati unabariki unaomba Mungu, Bwana nisaidie hizi mbinu, mimi sijui ni nini iko nyuma, lakini mtu wa Mungu amesema nifanye hivi niwabariki. Ukishafanya vile, mwamini Mungu, utashangazwa na yale ambayo utaona. Yaani njia itatokea itakayokutoa katika hali ambayo ulikuwa ndani ya kifedha, ya ugumu wa kifedha. Nimesha kupatia siri. Sasa kuanzia leo nitakuwa nazungumza hii series, jinsi ya kufanya fedha zikuje na jinsi ya kufungua milango ya hiyo fedha na jinsi ya kutunza pesa katika mikono yako. Njia hizi ni nyingi sana na ni siri zinazoweza kufanya watu wakagundua na watu wakafanikiwa. Mungu akubariki, akuwezeshe. Badala ya kucomment ujinga na upumbavu katika channel hii ya kunitoa makosa na maarifa mengine ambayo mko nayo, wewe fungua channel yako, anza kufundisha watu kile unajua. Wacha nipatie watu hapa, si kila mtu atapokea haya. Hapa kuna watu tu ambao Mungu ameumba dunia hii. Wanaweza kuwa Korea, wanaweza kuwa hapo Tanzania, wanaweza kuwa Rwanda, wanaweza kuwa Burundi, wanaweza kuwa kule Marekani, wanaweza kuwa Tanzania, nchi yoyote, Uganda, Kenya hapa, labda wale wanahitaji fundisho hili. Kwa hivyo wewe ukiniambia mambo haya ni kupotosha watu, ni wewe ndio unapotosha, kwa sababu si kila mtu atafanikiwa kwa njia yako ile. Unaona kuna watu mechanic, kuna watu wengine mataila, wengine wameajiriwa na serikali, walimu, wengine wamejiajiri, wengine wafanyibiashara. Kuna njia mbalimbali, lakini Mungu ni yule mmoja anayetumia wote kuwabariki. Asante kwa wale ambao mna subscribe kwa hii channel, na ninaomba Mungu awasaidie mshiriki kwa watu wengine, mwapatie mafundisho haya. Share hizi video ili waweze kuelewa. Hizi ni series ambayo kwa kizungu tunaitwa Mysteries of Money. Sasa Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe. Karibu sana, tukutane kwa video inayokuja. Mungu wa mbingu awabariki.